Ya mafiga matatu kwa watu wengine sio rahisi kuielewa, hasa wale ambao hawajapitia maisha ya kupika chakula kwa kutumia kuni. Lakini kama ningepewa muda kidogo kukuelezea mafiga matatu yanafanyaje kazi, naweza nikasema ni mawe matatu yenye umuhimu na wakati mwingine ukubwa sawa, yanayolishikilia sufuria ili kusudi kuni zichochewe, moto ushike na chakula kiive kwenye sufuria. Hivyo ndivyo ninavyouona upendo, amani na usalama katika taifa letu. Haya ni kama mafiga matatu ambayo yanalipa taifa letu hadhi ya juu kwetu na kwa wageni jirani. Sijui kama unapoyasikia haya maneno wewe unaelewa vipi, lakini naweza kukupa mifano michache. Upendo. Tunapokutana barabarani, kawaida yetu wa Tanzania huwa tunasalimiana tena kwa kuitana ndugu au rafiki. Sio hali ya kawaida. Usalama. Nimekuwa mpaka nimefika umri huu sijawahi kusikia mlio wa risasi, lakini kwa nchi nyingine hilo ni swala la kawaida. Kwa hiyo inaonyesha kwamba nchi yetu ni salama na ina mazingira ya utulivu. Umoja. Inapotokea msiba katika familia yoyote katika mtaa, haijalishi unawafahamu ni ndugu zako au sio, zinatakiwa shughuli zote zisimame na watu wote kama wanajamii kwa ujumla wetu tuende pamoja kuifariji ile familia na kuwasaidia kutoka katika hali ile ya majonzi na kwenda kwenye hali ya furaha. Huo ndio umoja naouona katika taifa langu. Mambo haya matatu, umoja, upendo na usalama, hayakutokea tu, ila kuna kizazi kilichotangulia kilichoamua kwa makusudi kuyajenga. Ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba mambo haya yanatunzwa na yanaendelea kuwa misingi na mafiga matatu ya maendeleo ya taifa letu.
Ninakupenda rafiki yangu.